Bado jana namba 44 ule ni Francis Mustafa amechezewa foul. Analalamika Francis Mustafa kwamba mpira alikuwa nao. Free kick anapiga Costal Union kuelekeza kwenye lango la timu ya Yanga. Tumbukiza kubwa ndani kule. Uganga namna gani, nafasi ile kwa Costal Union. Goal! Anauweka ndani ya nyavu mpira ule moja kwa moja kwenye nyavu. Akimalizia ile papa Eric Msagati anasema mlinikuza wenyewe, leo nawaonyesha kwamba nimekuwa, naonyesha kwamba sasa ameshakuwa. Mukoko Tonombe mgongo ndani kule kumtafuta Tuisila. Tuisila Kisinda kwenye boksi, Tuisila cheza bado, Tuisila Kisinda! Tuisila Kisinda TK Master anasawazisha makosa yake na kuambia mashabiki subirini, muda bado, subirini, muda bado hujaisha. Na kadi ya njano imetoka hapa. Tuisila Kisinda TK Master anaisawazishia Yanga. Pengine amani ya moyo wake tarejea pale mabeki wao wenyewe wajilaumu wa Costal Union. Hans Masudi alikuwa na nafasi ya kuondoa mpira ule, akajikuta anataka kumtegea TK. Salum Ali Kipemba, Isa Abu Shehe jaribu shuti la chini chini kule, nini? Goli la pili, goli la pili, goli la pili, anaiweka kambani ile. Mudathiri Abdallah, Mudathiri Abdallah anaipatia Costal Union goli la pili. Aligeuka kama anapiga cross hivi, nyavu zikionekana zimetulia, kumbe ndo mpira umeshaingia ndani. Ameingia, kumbe alikuwa nje na goli lake. Alipambana pambana, akatafuta engo nzuri, akapiga mpira ule, mpira umepita ule ukatoboa nyavu.